Tumeendelea kudhamini uzinduzi wa filamu Tanga, moja kwa sababu tunataka tu kutamani kusapoti wasanii, lakini pia sasa tuna support waliotoka Tanga. Kwa hiyo hata msanii anayezindua movie sasa alivyokuja kwetu alikuja na watu ambao wako Tanga, tumewazoea kila siku. Kwa hiyo tukaona tuna sababu ya kumsupport, lakini tunahisi tukisupport wasanii wetu ndio pia wasanii wetu wanaweza pia kusupport biashara zetu. Kwangu mimi imekuwa kitu kizuri kuona mwanamke mwenzangu anafanya kitu kikubwa. Unajua kufanya uzinduzi wa filamu ambayo yeye mwenyewe kaifanya, inawezekana pia kaiandika mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia kwa wanawake wenzie kama sisi ambao tuko excited kuona wanawake wengine wanakuwa malkia wa nguvu, wanakuwa wanawake ambao wanajielewa, wanafanya vitu ambavyo wanawake wengine wanatamani kuviona. Sasa kwa Amina kufungua hiyo, kuzindua hiyo filamu ya Vikoba, kwangu mimi kimekuwa kitu kama somo la kujifunza kwamba nje ya kufanya filamu au kuzindua filamu Tanga, anao uwezo wa kufanya kitu kingine kikubwa sana. Na pia amekuwa nafikiri atawafanya wanawake wengine wenye vipaji kama yeye ambao wanafikiri kufanya vitu kwa ukubwa ambao yeye amefanya sasa, wafanye bila kuogopa, kwa sababu kama yeye ameweza kufanya, kwa nini watu wengine wasifanye? Kwa hiyo nafikiri atawa inspire wanawake wengi sana kufanya vitu vikubwa. Wanaweza wasifanye movie, lakini wakafanya kitu kingine ambacho ni kikubwa na wakaja wakazindua Tanga. Lakini kitu kikubwa zaidi, sisi kama watu wa Tanga Fresh, imekuwa ni kitu kizuri, na mimi pia nimekuwa very excited na hiyo kitu anayokuja kuifanya Tanga, kuzindua hiyo movie yake ya Vikoba. Moja, nimekuwa excited kwa sababu hiyo movie inafundisha sana akina mama, na akina mama ndo walengwa sasa, tunataka tuwaweke kwenye level nyingine, waonekane nao wanaweza kufanya vitu. Na huwezi kumwambia mwanamke apate, mwanamke hawezi kuwa maendeleo bila kumfundisha elimu ya pesa. Kwa hiyo Amina kuja na movie ya Vikoba bado anasisitiza ule umuhimu wa wanawake kuweza kuhifadhi pesa zao kwenye benki ndogo ndogo ambazo wanaweza kuzitunza wenyewe. Tumezoea kuwaona wanaume tu wakija kufanya hii kazi. Ujio wa Amina Vikoba kwetu sisi imekuwa changamoto kama wadada tuweze kufanya vitu kama anavyofanya yeye, lakini pia na kuamsha hisia nyingi ambazo zilikuwa zimelala, kama wanahisi kwamba Bongo Movie hakuna tena. Kwa upande wa wasichana ipo, Amina anaonyesha mfano. Pia tunawashawishi sasa akina dada, akina mama, nikiwepo mimi, kuinunua hiyo movie ambayo Amina ameitoa. Na vizuri zaidi, mimi naenda leo kwenye uzinduzi, kwa hiyo nitapata kopi yangu pale kwenye red carpet, nitapiga nayo picha kwa ajili ya kumsupport. Na kumsupport sio kununua kopi moja, hata kama una uwezo wa kununua kopi tatu nne ukanunulia na rafiki zako pia utanunua. Lakini pia mimi nitaziuza kopi zake, akiniletea niziuze, nitaziuza kwa wafanyakazi wenzangu na kwa watu wengine pia. Sisi kama kampuni lani namba 1 Tanzania ya maziwa, ukia kwetu ukosi kitu kipya, lazima tunakuwa tuna kitu kipya. Sasa tuna kitu kipya kabisa, tuna maziwa haya ya ujazo wa lita 1 ya UHT. Tumetengeneza maziwa ya Long Life. Moja, tumetengeneza haya maziwa kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa kiwanda chetu. Tumekipanua kutoka kuzalisha lita 50,000 mpaka kwenda kwenye lita 120,000. Kwa hiyo unapoenda kwenye lita 120,000, maana yake utafute na jinsi gani unaweza kuyaweka haya maziwa ukayahifadhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeanzisha haya maziwa ya Long Life ambayo yana uwezo wa kuishi miezi 6 bila kuwekwa kwenye friji na yakatumika yakaonekana yako mazuri na poa kwa matumizi. Kwa hiyo na maziwa haya ni maziwa halisi kabisa ya ng'ombe yenye testi yetu ya Tanga Fresh ambayo hakuna kiwanda chochote Tanzania ambacho kinaweza kutengeneza maziwa yenye test kama Tanga Fresh, lakini pia maziwa halisi ambayo sisi tunayapata kwa wafugaji wetu ambao mpaka sasa hizi tuna wafugaji 600 ambao tuko nao Tanga, ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja na wanatuletea ya maziwa. Kwa hiyo tunawashawishi watu waanze kutumia haya maziwa. Haya maziwa unaweza kuyabeba ukiwa unaenda safarini kwa sababu hayahitaji kukaa kwenye friji wala hayahitaji baridi, lakini pia unaweza kuyatumia nyumbani kwa sababu hii ni kwa ajili ya familia pia. Lita 1 mnaweza mkanywa familia kuanzia watu wanne, mnaweza mkatengeneza chai mkanywa wote kwa pamoja. Kwa hiyo hii itakuwa rahisi sana kubeba na kwa hifadhi yakiwa yako nyumbani. Unanunua tu katoni yako, unaweka nyumbani, asubuhi unachukua ya kwako moja, unapika chai yako, unakunywa na familia yako.
Maziwa halisi kabisa ya Kitanzania yenye ladha nzuri, na ni maziwa kutoka kwa ng'ombe na ng'ombe wa Kitanzania na ng'ombe wanaopatikana hapa hapa kwetu Tanga. Ni washawishi tu au mastaa wa Bongo Movie na mastaa wengine wote wa Tanzania waige mfano wa Amina Vikoba ambaye ameona ana sababu ya kuitangaza Tanga Fresh, akaja moja kwa moja kwa Tanga Fresh, na kwa sababu ameconsider kwamba hii ni bidhaa ya kutoka Tanzania, tena Tanga kwao anakotoka, kwa hiyo ana sababu ya kuitangaza. Lakini sisi kama Tanga Fresh bidhaa zetu bado ziko kwenye quality ile ile, ubora ule ule, haujapungua hata kidogo, na tunalisha Tanzania nzima sasa, na tunawakaribisha wateja wote watuamini kwamba tutawapa bidhaa ambazo zinastahiki.